G Video Production.
Nyie mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Wapi? Kwenda nao wapi mzigo? Mnaenda nao wapi mzigo? Da. Juzi mnakumbuka hilo tukio lililotokea hapo nyuma la wenzenu kuwapiga wale watu? Mmeliona? Hamjaona? Mmesikia vipi? Eh? Mmesikia wamepigana? Ngoja ndio nikuonyesheni hapa muone. Umeona hii? Umeona vizuri? Umeona? Umeona huko? Umeona? Hii ni hatari, hii ni mbaya. Na hii alofanya sisi hatumjui. Tunaangalia kila ambaye amevaa nguo za Kimasai atakamatwa na polisi kwa sababu ya kutusaidia ushahidi wa kumpata huyu ambaye amefanya haya matukio. Mnanielewa vizuri? Kwanza, jambo la kwanza, mmekatazwa hizi. Maana hizi. Hii
Rungu. Hii rungu.
na hii, hebu toa hii. Yuko wapi na yule mwingine? Yuko wapi na yule mwingine?
Hamna mwingine.
Wewe hebu toa kama hii.
Hamna mwingine.
Leta, leta kama hii.
Upo. Hamna kweli.
Na wewe huna.
Hauna.
Na wewe huna. Na mwingine yuko wapi yule alikuwa kule pembeni?
Mimi niko nayo.
Hebu mwite huyo hapo pembeni. Njoo mzee. Unayo kama hii? Hii. Hebu leta. Na kisu. Msitembee nazo hizi. Na yuko wapi mwingine?
Basi.
Eh?
Hamna.
Ngoja nikwambieni kitu. Nyinyi Wamasai ni Watanzania kama Watanzania wengine. Mnaelewa vizuri? Yaani ninyi wananchi kama wananchi wengine. Mna haki kama walivyokuwa na haki watu wengine. Mnapaswa kuheshimu sheria kama wanavyotakiwa kuheshimu sheria watu wengine. Kitendo hichi kimewapaka matope sana nyinyi. Umenifahamu? Haiwezekani mtumie hivi vitu kwa kumpiga mtu ambaye anafanya shughuli zake za kiserikali. Sijui kama unaelewa. Ni hatari. Ni kitu ambacho kwa kweli, yani hivi sasa hivi hawa wananchi hamjui katika wale waliopigwa humu mna jamaa zao, mna ndugu zao, mna nini zao. Inakuwaje kama mnafanya biashara zenu alafu na wao wanakuvamieni wanakupigeni? Sijui umeiona hiyo hali?
Hali mbaya sana.
Yaani kama mtu kapigwa, mtu hajulikani aliyopiga ni nani, lakini kavaa nguo kama hizi za Wamasai, halafu badala yake watu wana jamaa zao humu, wana ndugu zao, wanajitokeza na nyinyi wanakuja wanakuvamieni, kila wanapomkuta Mmasai wanamvamia na kumpiga. Mtajisikiaje nyinyi? Eh? Hamtakuwa na amani.
Nisikia vibaya.
Unanielewa vizuri? Nyinyi ambao mnafanya biashara zenu hapa katika maeneo ya Zanzibar, mnafanya kwa mujibu wa utaratibu. Kama huyu mama, si umeona anakaa na biashara yake hapa, kuna mtu kaja kumuuliza? Wewe unafanya biashara yako pale, kuna mtu kaja kukuuliza? Hakuna mtu alikuja kukuuliza. Wewe unafanya biashara yako hapa, kuna mtu kakuuliza? Hakuna.
Miaka mingi sana sisi tunafanya biashara kwa kutafuta sehemu tunakaa.
Nyinyi mna miaka mingi mpo hapa, lakini wenzenu wanaokuja kutoka huko ambao hawana mahala pa kuishi, hawana mahala pa kulala, wanajisaidia ovyo humo mitaani, wanakaa kwenye nyumba moja watu 40, watu 50, hawana vyoo, hawana chochote, wanakojoa kojoa tu humo majiani humo, wanatia mikojo kwenye chupa, vinyesi tukiamka asubuhi viko tele, wanalala humo kama walikuwa hawana nini.
Sawa. Tunapita
Hao wanakuharibieni.
Mnaelewa? Hebu watafuteni, zungumzeni nao. Hatutaki wafanye biashara za kusambaza humo maeneo ya mji mkongwe, hatutaki. Watafuteni muwaambie ni kosa kutumia haya marungu na visu kinyume na utaratibu. Waambieni mzee, kama unayo hii naiomba hii.
Uko dukani huko.
Nipe.
Ndio kachukua dukani, mwambie mtu aje ndani.
Nenda kachukue, ulete. Nenda kachukue hiyo.
Ipo sasa
Leta.
Mimi nilikuja jana ofisini wakaniambia nikaiache nyumbani.
Umeleta nyumbani?
Nilikuja jana kwa beto ofisini na naye akaniambia hizi ndio huko kaziweke aje nyumbani. Niko dukani hapa, siji duka. Hakuna, nimeacha jana nyumbani. Niko lala lakini gari
Okay. Sasa tamko letu ya serikali nimekuambieni. Wenzenu jana washaanza kuvaa t-shirt na jeans. Umeelewa? Kuanzia jana Wamasai hapa mjini wameanza kuvaa t-shirt na jeans. Tunawatafuteni.
biashara mkononi.
Lakini nyie tunakujueni. Nyinyi baadhi yenu tunawafahamu. Mko zamani mnafanya biashara hizi kwa utiifu, hamna mashaka na mtu. Wale wenzenu waambieni tunawatafuta.
Okay.
Jana tumewakamata wawili wamevaa t-shirt na jeans, wanasafiri wanaenda Dar es Salaam. Wanakimbia. Na waambieni tutaendelea kuwatafuta mpaka tutakapokamilisha wote waliofanya lile tukio la juzi. Hatutamsamehe mtu wala hatutamwachia mtu yoyote. Hatua za serikali tutaendelea kuzichukua ipasavyo. Hatuwezi kumuonea mtu huruma. Leo wameanza kupiga watu hapa. Juzi walipiga watu Nungwi. Sisi tutakuwa ni watu wa aina gani? Wanakuja tu Wamasai wanatumia marungu wanawapiga watu. Tena wanawapiga watu tena watendaji wa serikali. Hiyo serikali itakuwa inafanya shughuli gani sasa hapa? Si hatuna matatizo na nyinyi. Hatuna matatizo na Wamasai. Na nyinyi mnajua.
Najua sana.
Tuna matatizo na wahuni. Na hao lazima tutawashughulikia kihuni.
Wengine wa Meru tu na kuongoza Kimasai wanakuja kuzunguka na biashara.
Sasa nyinyi mtusaidie basi.
Wengine wagogo.
Mtusaidie wale wa Kongo wahuni tu wanavaa tu maguo ya Kimasai hawana mpango wowote.
Wagogo kama huyo hapo mgogo.
Wengine wagogo
Wanavaa tu nguo za Kimasai, wagogo.
wanavaa
Wale wa Meru
wanakuja kutoa,
Wanakuharibieni nyinyi.
utaweza ukaona kavaa kitu bega, kumbe si Masai.
Sawa, imeeleweka vizuri.
Hawa ni wahuni na ni wahalifu na tutawashughulikia kama vile walivyokuwa ni wahalifu. Wazee nyinyi kuweni makini huko, hatutaki watu. Msitembeze mabiashara huko. Wanaotembeza mabiashara huko wengi sana wanaharibu, wanawaibia wageni watalii, wanawaharasi, wanawatisha wageni watalii kwa kutumia marungu na visu, wanasambaza mabiashara ambayo hayana msingi wote. Tafuteni maeneo mfanye biashara zenu kama wenzenu hawa. Haya wazee ni marufuku na haya nitaondoka nayo leo. Tumefahamiana? Haya. Kila la heri.
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Tunaenda kuziweka tujinazo tena. Sababu tumeshaelewa na sisi.
Hizi nitaondoka nazo lakini. Kwa sababu hizi sasa hivi nikikuacheni nazo wakipita watu wangu kukamatani na hizi, wewe utakuwa hatari.
Tafuta sehemu utaweka baadaye jioni tunapeleka kuweka.
Maana siku nyingi sisi hapa tupo hapa na hatuwafanyi lolote hapa.
Wewe tafuta sehemu uweke jioni.
Sio.
Mimi nyinyi nakufahamuni.
Sawa kabisa.
Lakini hizi naondoka nazo.
Haina shida.
Tumeelewana? Nyie endelee na shughuli zenu. Mzee, ni marufuku hizi.
Jana mimi nimeambiwa kuta maji kuja wapi?
Haya. Haya. Wewe ukienda huko tu wanakushika. Ukanda wako wote nimeweka watu. Ukichomoka tu.
G Video Production.